Shirika la Umeme nchini TANESCO kanda ya Pwani imeelezea sababu mbalimbali zinazosababisha kukatika mara kwa mara kwa umeme katika maeneo ya Mlandizi na vitongoji vyake, hatua inayochangiwa na uboreshaji wa miundombinu ya shirika hilo. Afisa uhusiano wa TANESCO mkoani Pwani, Adriano Severini, ndiyo ameyaelezea hayo wakati anazungumza na waandishi wa habari mjini Kibaha, na hii ni taarifa yake.
Naitwa Adriano Severini, ni afisa uhusiano na wateja wa mkoa wa Pwani. Kuna baadhi ya malalamiko kwamba umeme unakatika haswa kwenye kituo chetu hiki cha Mlandizi. Ni kwamba kuna matengenezo ambayo yanaendelea pale. Mtakumbuka kwamba kile kituo kuna kipindi transformer kubwa ya 30 MVA iliungua na tukabadilisha tukaweka ya 10. Kwa hiyo kipindi hichi wakati wanafanya hayo matengenezo ndio sababu umeme ulikuwa unakatika mara moja kwa wiki wakati tunaendelea na hayo matengenezo. Lakini pia sasa hivi tuna mpango mkubwa wa kuongeza transformer nyingine kubwa mbili pale, mbili kila moja ya 60 60, ili jumla ya kile kituo sasa kiwe na uwezo wa zaidi ya megawati 120 pale.
Ni kitu ambacho ni muhimu sana sana.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuwahakikishie wananchi, tuwahakikishie wawekezaji kwamba umeme utakuwa wa uhakika kwa kipindi kifupi hiki, kwa sababu kile kituo sasa hivi tumekiimarisha na haya matatizo madogo, kwa mfano kiwanda cha Lodhia Steel pale sasa hivi wameshaunganisha gesi, lakini pia kuna kiwanda kile cha Twyford, I mean kile kiwanda cha tiles kile ambacho kiko Mkiu kule, nao wanatumia gesi, lakini bado serikali ina mpango wa kuongeza idadi ya viwanda ambavyo vinatumia gesi na kutoka, sio kwamba akitumia gesi anatoka kwenye umeme, anaweza akatumia vyote, akatumia gesi na akatumia umeme vile vile.
Karibuni. Ninachojua ni siku za nyuma wanauza dawa mbalimbali walikuwa wakiokota chupa za dawa ya sindano katika hospitali na kuzisafisha na kupaki madawa. Sasa kidogo tueleze hiyo SIDO. Na hii ni asali ya mtoto na waziri mkuu hapo Mzee Pinda. Kwa hiyo inatokea Dodoma. Ukitaka iko katika bango ya SIDO, kisha upike wewe nyumbani huko, maonyesho haya ni ya bidhaa za viwandani. Kwa hiyo kila siku nadhani utakuwa mwalimu mzuri wa kuweza kufanya vitu fulani.
Hapana, hatuwezi kusema kwamba itakuwa ni hatari kwetu, kwa sababu nishati ni nishati. Kutumia umeme au kutumia gesi yote ni nishati, yote ni serikali.
Basi nianze kwa utaratibu kutu mchanga na ndani ya SIDO, yeye ni mtaalamu wa utengenezaji wa mashine mbalimbali ambaye anapatikana katika eneo hili la soko, katika soko
Gesi ni ya serikali, umeme ni wa serikali. Huwezi kusema eti tutapata hasara. Tena ni vizuri zaidi kuwa na nishati mbadala kuliko kutegemea nishati moja. Ukiwa na nishati mbili inakuwa rahisi zaidi hata kuswitch kwenda sehemu moja kutumia gesi au kutumia umeme.
Tunaomba naye tu inawezekana mimi kutengeneza juisi, una uwezo, una mashine ya kutengeneza juisi labda lita 5, lita 10, lita 20 kwa wakati mmoja, na nini kitafanyika?
Kwa hiyo sio tatizo kwetu. Changamoto kama TANESCO sasa hivi ni kwamba kwa mfano kipindi kama hiki cha mvua unakuta miundombinu yetu mingine ile ambayo labda nguzo zinaanguka au miti inaangukia kwenye laini zetu, kwa sababu unakuta kuna kipindi cha mvua, kuna upepo, miti ile inaanguka kwenye laini, laini zinatoka.
Unataka kutengeneza mikate au kutengeneza mandazi, una mashine za kukanda ngano ambazo ziko hapa, unaweza kukanda ngano kilo 5, kilo 10, kilo 25 na kadhalika.
Lakini pia kuna watu unakuta wana malori wanagonga nguzo zetu hizi, wananchi wanakosa umeme.
Uwezekano. Asante.
Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo.
Hapa ndani kwenye mashine inapatikana kiwanda cha mbegu, tuko barabara ya kuelekea magereza Sosi.
Tumeimarisha vitengo vyetu vya dharura na sasa hivi ikitokea tatizo tunapewa taarifa mara moja na tunaenda kulimaliza.
Hapa tunahusika na utengenezaji kazi dressing tape pamoja na kusaga na kukoboa kwa aina mbalimbali.
Wito mkubwa ni kwamba tunawaomba wananchi walinde hii miundombinu. Hii miundombinu ni ya serikali. Tunawaomba wailinde, tunaomba iwe mali yao, kwa sababu miundombinu hii inapoathirika haiathiri tu wao wenyewe, inaathiri hata uchumi wa nchi.
Pia tunahusika na uzalishaji wa chaki, sabuni na mafuta
Viwanda vingi vinashindwa kuzalisha, wananchi wanashindwa kujiwekea kujiongezea vipato vyao.
ya nazi. Sisi tunatengeneza mashine aina mbalimbali kama blender kwa ajili ya kupusi lita 10 mpaka 45 kwa dakika chache, na pia tunatengeneza mashine kwa ajili ya kahawa wadogo.
Unakuta watu wengine wana biashara zao zinazotegemea umeme. Sasa wanapoihujumu hii miundombinu, uchumi wa mtu mmoja mmoja unaathirika, lakini pia uchumi wa nchi nao unaathirika. Kwa hiyo tunawailinde miundombinu hii, kunapotokea tatizo au kama kuna shida tupeane taarifa ili tuweze kulitatua.
Tunatengeneza mashine.
Kwa upande wake, Alex Moshi, mmoja wa watumishi wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Pwani, hakuwa nyuma kuelezea mikakati mbalimbali inayofanywa na shirika hilo ili kuhakikisha wananchi wanaondokana na adha hiyo.
Tutakiweka Zegereni sana la viwanda.
Na vilevile bora kabisa wanaoweza kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi.
Viwanda vyetu vya Zegereni sasa hivi vinatumia substation ya Mlandizi
SIDO inajishughulisha na shughuli nyingi zikiwepo ni kuwekeza viwanda.
ambayo na yenyewe kwa sasa imezidiwa, lakini tayari kandarasi yuko kazini.
Kwa hiyo mtu kama anataka kuanzisha kiwanda anapaswa kufika SIDO na kupata maelekezo ambayo atampelekea kuweza kupata.
Tunabadilisha transformer mbili zilizokuwa za 10 MVA, tutaweka mbili za 20 MVA na kandarasi.